Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Kwa hiyo jambo la mwisho ni nilikuwa napendekeza kuwatambulisha mwanangu wa kwanza, binti yangu wa kipekee yule pale anaitwa Michelle Edward. Kwa hiyo nadhani wengi walikuwa hawajamfahamu kwa sababu walikuwa bado wana majukumu ya kumaliza masomo yake ya marketing. Na nikikumbuka vizuri kwenye kikao chetu cha mwisho tuliongelea ajenda la mtu wa marketing. Yeah. Kwa hiyo wakati mwanangu alikuwa ameshakuwa tayari, nilikuwa nasubiri tu, na ndio maana siku ya leo nilikuwa nataka niwatambulishe kama nimemteua mwanangu Michelle Edward kwa nafasi ya marketing. Michelle, hawa ni wafanyakazi wenzangu. Kwa sasa hivi ni wafanyakazi wenzako, familia yako. Kwa hiyo naomba ushirikiane nao, wape ushirikiano, nidhamu. Uko na mzee wetu hapa, mzee Adrian, kutokana na experience yake sana ya mambo ya marketing, nadhani utapata experience nyingi sana. Mzee. Yeah, kwa hiyo nadhani mnaweza mkajitambulisha wenyewe.
Naitwa Mr. Adrian Makanyaga. Ni partnership pamoja na Bwana Edward.
Asante, nashukuru.
Mimi naitwa Alan Benjamin. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ukitaka kahawa, ukitaka chai, mimi nitakuletea ofisini kwako, wala usijali.
Asante.
Kamila.
Yes, boss. Oh. Naitwa Kamila. Mimi ndo secretary kwenye hii kampuni. Karibu.
Asante.
Yeah. Nadhani tumeshatambuana, kwa hiyo tunaweza tukaendelea na majukumu mengine, alafu nimuoneshe, nimtembeze tembeze ofisini.
Mr. Edward, samahani, naomba nipatie dakika moja.
Okay. Ongea.
Labda niseme, unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Nasemea hivyo nina maana kwamba Bwana Edward ulijitahidi kuzaa mtoto. Mama, sikutanii mimi babako, lakini wewe ni mzuri wa haja.
Nashukuru baba, asante.
Na mimi mama, samahani utanisamehe nikikuita kuku wa kizungu. Tulikuwa na kuku wa kienyeji, yaani rangi kama hizi. Na unajua atakapokuwepo ofisini, ofisi itakuwa inawaka hata kama umeme ukizimika, naamini hicho. Lakini pia nadhani amekuja na mawazo mapya ambayo atatusaidia sisi kuweza kuisogeza kampuni yetu juu.
Yeah. Ndio.
Utapata uzoefu, tutashirikiana pamoja. Unajua, naamini kabisa fundi alisomea masomo yake katika chuo tofauti na fundi ambaye kasomea pembeni.
Okay, naona basi tukaendelee na majukumu mengine.
Asante sana.
Wow.
Nikae.
Si.
Okay. Hey.
Pazuri?
Sana. Sana.
Yeah.
Sasa nimeelewa kwa nini alikuwa kila siku ananiambia kesho, kesho, kesho.
Umeona eh? Yeah, kama nilivyokuambia mwanangu, hii hapa ndio ofisi yako, na kitu ambacho nakuomba zaidi, zingatia nilichokuambia, yote yale tuliyoyaongea. Wape ushirikiano sana wafanyakazi wenzako, na wewe sio mtumishi tu wa kampuni, wewe ni mtumishi pia, kampuni hii ni ya kwako. Kwa hiyo baada ya mimi nitapita, utabaki na hii kampuni. Kwa hiyo zingatia sana nilichokuambia, wape ushirikiano, ujaribu kutatua matatizo yao madogo madogo ili muende sawa. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Lakini
Kazi kwako.
haya yote ya kwangu.
Ndio.
Okay. Mimi nakushukuru, ofisi nzuri, nimeipenda. Sasa nimeelewa kwa nini ulikuwa unaniambia kila siku subiri kesho, subiri kesho, mafundi hawajamalizia. Sasa hizi nimeelewa.
Umeelewa?
Yaani umetisha.
Okay.
Asante.
Anza kazi. Wacha mimi niongee na wageni.
Naona ofisi imebadilika.
Karibu.
Asante bwana.
Karibu sana ofisini kwangu.
Asante kabisa leo. Ofisi imebadilika, inawaka. Kwa sababu wateja wengi wanahitaji wanawake warembo kama nyinyi.
Nakushukuru sana kwa kuwa mgeni wa kwanza kuingia ofisini kwangu.
Asante. Hii ni baraka. Sababu duniani wanawake wa Mungu. Ukicheka mpaka vidimpo toto. Unajua wewe una sifa kuu tatu. Sio kama unaifahamu.
Ehe, ya kwanza,
Ukicheka jua,
ya pili,
ukinuna mawingu, ukilia mvua.
ya tatu.
Edward, nakuhitaji ofisini kwako sasa hivi.
Sasa hivi
Sasa hivi.
unafaa kuwa mke wangu wewe.
Attitude. Anyway, Michelle, kuna kazi nyingi za kufanya. Hata sijui naanza na ipi.
Kila nikiwaza uliposemaga unanipenda, sikujuta wala sikulalamika. Ni mjinga kwani na kuzimia. Najua ni vigumu kwa wengine kupenda kakubembeleza, wakati mie kwako sikomi. Nachunga maumivu ya moyo kutendwa wewe ukatelekezwa, wakati penzi lako sioni. Oh, sio ni mwingine kama we, sitojuta kukujua, sio ni wachani kwekewa, nakupenda sana na sio ni mwingine kama wewe, sitojuta kukujua, sio ni wachani kwekewa, nakupenda sana.
I'm good.
I see umependeza. Unajua umekaa hivi hivi. Hata basi leo nikuite dada, nikuite boss, nikuite what?
Rudi nyuma kidogo.
Is everything okay?
Yeah.
Oh, my look.
Yeah. You know. Kuna mahali umetoka ndo ukapita hapa au ukitoka hapa kuna sehemu unakwenda?
No. I just left everything behind just to pick you up for lunch.
Okay.
Mm-hmm. That look, that look. Please, please don't disappoint me. Now let's, shall we?
Okay. Lunch nimeshakula and na hili faili hapa natakiwa kumpelekea baba after 20 minutes.
I knew it.
Sorry.
I knew it, really. I knew it. Kwa nataka kuniambia Michelle, nimeacha kila kitu changu just to have you at this time and you're telling me this. Only 20 minutes, that's really enough for me.
I'm sorry.
Okay.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
I'm not going anywhere. If you have something you need to help, I'm here for you.
Like what?
Anything.
Okay, let me put this one, huh? Nitakutoa out. Tunaenda Mlimani City. Share illusion.
Okay.
Utachagua chochote unachokitaka.
Okay.
Mimi nitalipia.
Mm-hmm.
Okay.
Okay.
Imeisha hilo.
Yeah, okay. I'll see you at home then.
Tena.
Mm-hmm.
Okay.
Wewe nani kakwambia kuchukua simu yangu? Nani? Toka lini ukaanza kutumia simu yangu kupokea? Eh? Nani kakutuma hiyo? Hebu lete. Lete! Lete nikwambia.
Kuna ubaya gani mimi nikipokea simu yako?
Mba, ili iwe nini? Ya kwako hii. Mbona kwako mimi sijapokea hata siku moja? Shanzi, sitaki, sipendi tena tabia sipendi.
Kwa sababu unajua unachokifanya.
Unanivunjia adabu.
Unajua unachokifanya.
Ya kwako mimi sijaishika. Tena mtu yenyewe fundi.
Fundi eh? Huyo ni fundi eh?
Kumbe nani?
Kweli huyo fundi.
Soma ndio kwa fundi gereji hapa.
Ndio fundi.
Yeah.
Karibu Michelle.
Asante, habari ya wewe?
Safi, habari yako?
Nzuri. Mbona kama ofisi yako imepwaya?
Ah, ndugu yangu wewe. Haya mambo ya fundi. Manake kila siku ananiambia kesho kesho, lakini leo kani promise kwamba analeta.
Si useme tu kwamba hela ya kutengenezea laptop umeshaenda kwenye kitu kirefu.
Hivi kweli anaweza kukosa pesa kutengeneza laptop?
Ushinde.
Haiwezekani bana. Manake hapa hata ningemtuma Kamila, si unajua mambo yake tena. Angechelewa.
Mtume tu, hamna shida kama unahitaji ule moto.
Lakini sio mbaya, tuachane nayo mambo. Michelle, umependeza. Wewe mwanamke wewe, hizi nguo kiwanda kinatengeneza kwa ajili yako.
Save it. Asante, hata wewe pia umependeza. Naomba faili langu nikaweke kwenye meza yangu niendelee na shughuli zangu.
Sawa, nakupa, lakini Michelle, vipi kuhusu Isabella?
Kafanya nini?
Kiukweli, Michelle, mimi ni mwanaume. Alafu siku zote sisi watoto wa kiume tumeumbwa kupenda.
We.
Ah, Isabella, kwani mimi nimdanganye kuhusu Isabella? Michelle,
Sikiza nikwambie. Umesema?
Isabella awe mke wangu.
Intro. Unamjua Isabella vizuri?
Of course namjua Isabella.
Ah. Okay. Mjumbe wa nitafikisha ujumbe. Faili langu. Kama ni mtu mzima ushanielewa nini namaanisha. Naomba faili langu.
Ah, sawa. Lakini leo nakupromise lunch juu yangu.
Organize tu faili iko na kushinda afu nitaki wewe na Isabella.
Michelle, kwa kunikosoa wewe ujambo wewe? Eh?
Save it.
Sema umependeza wewe mama wewe. Eh? Karibu ofisini mama.
Asante.
Adrian. Za asubuhi. Nini?
Nakuhitaji ofisini kwangu mara moja.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hivi Kamila, kwa nini unapiga simu asubuhi wakati ukijua niko nyumbani na mke wangu? Alafu tabia hiyo mimi nishakukataza vipi?
Yaani hicho ndo umepanic.
Kumbe
Nilikuwa nimekumisi, nimemisi mpenzi wangu, nimejisikia kumpigia simu usiku, nimempigia hajapokea.
kwa hiyo kuniharibia mimi ndio kunimisi, ndio?
Nimekuharibia, nimepiga simu ya nani? Si nimepiga simu yako. Nimepiga simu ya mpenzi wangu. Sijapiga simu ya mke wako, nimepiga simu yako.
Naomba usinimisi kuanzia sasa. Kwa sababu naona mahusiano yangu mimi na wewe basi yamefika mwisho.
Unasemaje?
Mahusiano yangu na wewe yamekwisha, yamefika mwisho.
Nitazame vizuri afu urudie tena hilo neno ulilolisema.
Kwani kuna lipia gani?
Nataka ulirudie huku ukinitazama kwenye macho yangu.
Nasema hivi, mahusiano yangu mimi na wewe kuanzia leo ndio mwisho.
Huna ubavu huo.
Ndio nimeshafanya.
Nisikilize kwa makini. Nimejaribu kuwa na mahaba hapa, ndo najifanya umepanda uko juu, si ndio? Sababu iliyonifanya nipige simu ni kwamba unatabasamu nini? Unatabasamu nini?
Mbona umekasirika?
Hivi wewe mzee, naomba nikuulize swali. Wewe unanichukuliaje mimi ukinitazama? Yaani nitazame vizuri kwa umakini afu niambie unanichukuliaje? Eh? Hivi eti unanijua vizuri mimi wewe? Wewe hunijui vizuri, ila unataka kuona upande wangu mwingine.
Nisikiza nikwambie. Umeanza kule kwenye meeting. Anatambulishwa yule binti, unamwangalia kwa macho ya matamanio, exactly macho ulikuwa ukinitazama mimi. Nimekuangalia, haitoshi umeanza kumdescribe yeye. Umeanza kunisema, yani umeanza kunilinganisha mimi na yule mdada. Si ndio? Sikiza nikwambie. Unijui vizuri. Nitakuharibia, utachanganyikiwa. Wewe unanitafuta. Bado umetoka hapo, umeona mule kwenye meeting hapatoshi, umeenda kumfuata ofisini kwake, umekaa umerelax unaongea. Unamtaka? Unamtaka? Kitu gani mimi napungukiwa kukupa mimi wewe? Eh? Nauliza swali, kitu gani? Sasa sikiza nikwambie. Mimi naitwa Camila. Sijawahi kufail kwa chochote kile ninachokitaka kwenye maisha yangu. So just keep looking at her that way. And you will see what I'm capable of doing. And trust me, hutokaa ukanisahau maishani mwako. Nataka nikuonyeshe. Kila ukinivuruga mimi, mimi navuruga nyumbani kwako. Yaani kila tu ukinivuruga nikaenda kulala na wazo utonivuruga, mimi nyumbani kwako navuruga.
Hutoweza kuvuruga. Nakwambia mimi sasa
Endelea kunijaribu.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Nivuruge uone nitakachokufanya. Na ukiamua kutangaza vita na mimi, itangaze, nitakufurahisha.
nimeamini maneno aliniambia babu yangu kwamba chochote kizuri hakikosi kasoro. Wewe ni mzuri lakini kasoro yako kubwa ni moja. Una tabia mbaya.
Au kazi yako hapa ofisini hauifahamu?
Nije nakupiga magoti ndo nafanya kazi.
Na vitu vyenu hapa. Natoka humu dadangu.
Mke wangu nisamehe.
Ajijue kama yeye ni mtu, mume wa mtu, ana mke, anatakiwa kujiheshimu. Mtu kama huyu unamwachia kazi gani?
Nataka nifanyeje?
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.